Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ila Allah wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana wa qurrata a'yunina Muhammad abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi, katika darsa letu la leo, ndugu mtazamaji, ni kuelezea yale ambayo kwamba ni sunanu siyam, yanayofungamana na sunna za kufunga au mandubatu siyam, ili tuzielewe sunna za saumu. Tukiingia kwenye saumu tuweze kuhifadhi hizi sunna ili saumu yetu ikamilike ipasavyo, ili saumu yetu iwe na malengo ambayo kwamba yaliyokusudiwa, tupate malengo yaliyokusudiwa. Na Muislamu hahifadhi saumu na roho ya saumu mpaka ahifadhi suna zake na adabu zake. Kuhifadhi kwa Muislamu uhakika wa saumu na roho ya saumu ni mpaka ahifadhi suna zake na adabu zake, kwa sababu anapohifadhi suna za saumu ndiyo upeo wa kupata yale matunda ambayo kwamba yaliyoandaliwa ndani ya saumu, kutokamana na takwa au kutokamana na maghfira. Kule kuhifadhi sunna ndio kupata takwa, ndio kupata au ndio upeo wa kupata maghfira na takwa. Tukiingia katika darsa yetu kulingamana na nyakati ambazo kwamba tulizonazo ni fupi katakata, ni kwamba sunna moja ka miongoni mwa aham katika hizi sunna ni kula daku, asuhur, kula daku. Miongoni mwa sunna za saumu ni Muislamu aamke ale daku. Daku ni tendo ambalo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelisisitiza sana katika hadithi zake tukufu kwamba watu wale daku, kwa kuwa ni moja katika sunna yenye umuhimu ndani ya saumu, ni moja katika sunna yenye baraka ndani ya saumu. Kwa hadithi ambayo iliyopokewa na Anas ibn Malik kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aeleza kulingamana au mafungamano ya sunna hii ya saumu ya kula daku. Tasaharu fa inna fi suhuri baraka, kuleni daku, hakika katika daku pana baraka. Daku pana baraka. Hadithi hii yaonyesha inaya ambayo kwamba ya ulaji daku kwa yale matunda ambayo kwamba yanayopatikaniwa ndani yake ya baraka kwa mwenye kufunga. Kwanza baraka ile ni kwamba amefuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule kula daku. Baraka ya kwanza ambayo kwamba imedhaminiwa na hadithi ambayo kwamba tulioitanguliza ya Anas, tasaharu fa inna fi suhuri baraka, ni kwamba ni kufuata au kupatikaniwa mfuato wa sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili ni kwamba wewe unapokula daku, baraka inayopatikaniwa ni kwamba umekhalifu ahlul kitab. Ahlul kitab. Tatu, baraka inayopatikaniwa ndani ya daku ni kwamba wewe unapata nguvu katika ibada ya saumu, ibada ya saumu, na yenye kuzidisha nishati katika kufunga yako, na yenye kupelekea au kuzuia na tabia mbovu ambazo kwamba zenye kuathiriwa na njaa, na yenye kupelekea au yenye kusababisha kutoa sadaka kwa yule ambayo kwamba mwenye kuomba sadaka ya kula au na nyinginezo ambazo kwamba zimezoelezwa na wanazuoni wetu watukufu. Kisha ni kwamba husababisha Yule ambaye kwamba au baraka ya daku kumtaja Mwenyezi Mungu na dua wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashuka katika ulimwengu wa dunia katika thuluthi ya tatu ya usiku. Unakula daku, ukimaliza unamtaja Mwenyezi Mungu, unamuomba Mwenyezi Mungu, unamshukuru Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa wakati ule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko katika thuluthul lailil akhiri. Yanzilu rabbuna, Mwenyezi Mungu anashuka katika thuluthi ya mwisho ya usiku katika wingu ya dunia, wingu wa dunia, akiuliza nani anayeniomba nimpe, nani anayetaka msamaha nimsamehe, nani anayetaka kuniomba chochote dua au mengineo, kwa ufupi ajibiwe dua yake ambayo kwamba anayoitaka. Kwa hivyo baraka nyingine ni kwamba ulaji wa daku wakati wake ni kwamba pana baraka kwa yule ambaye kwamba atakainuka kula daku na akamuomba Allah Jalla Jalalu. Kisha baraka nyingine ni kwamba henda ya kuwa wewe umesahau kutia nia kuanzia magharibi ulipofungua, lakini unapoamka kula daku tayari wakumbuka tadaruku niyatu sawm, wakumbuka lile tendo la nia kwa yule ambaye kwamba aliyeghafilika kabla hajalala. Na kuna mengi ambayo kwamba yanayofungamana na baraka za daku zilizoelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili ni kwamba daku ni kipambanuzi baina ya saumu ya Waislamu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale ambao kwamba ni ahlul kitab. Katika usisitizaji wa Bwana Mtume Muhammad kula daku, ya kwanza ni baraka. Pili ni kwamba ni upambanuzi baina ya Waislamu ambao ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliokubali Uislamu na wale ahlul kitabi walizotangulia waliofaradhiwa saumu kama Qur'ani inavyoeleza, kama kutiba ala alladhina min qablikum. Kwani hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yashiria ya kwamba daku ni moja katika baraka au neema walioneemeshwa ummati wake, aliposema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faslun ma baina siyamina wa siyami ahli alkitabi aklatu sahara, aklatu sahar, kipambanuzi ambacho kwamba kilioko baina yetu sisi Waislamu na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ahlul kitabi ambao wametangulia kabla yetu waliofaradhiwa saumu, ni saumu yetu na yao tofauti yake ni ulaji wa daku. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anasisitiza sana kula daku au Waislamu wale daku, kwa hadithi ya Anas ibn Malik. Kwa hivyo sunna ya kwanza miongoni mwa sunna za saumu ni uinuke ule daku, ambayo daku kama hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitusisitiza sisi tule, bali imekuja katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Bwana Mtume Muhammad asema, as-suhuru barakatun fala tad'uuhu walau an yajra ahadukum jar'atan min ma'in fa inna Allaha azza wa jalla wa malaikatahu yusalluna ala al-mutasahhirin. Hadithi ya Sa'id al-Khudri asema kwamba daku ina baraka, msiwache hata mmoja wenu akawa atainuka kunywa kopo la maji au tama moja la maji, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaswalia na malaika wake wale wenye kula daku. Almuhimu, hadithi za Bwana Mtume zimekuja nyingi katika sunna hii ya daku, na kama wewe msikilizaji na Muislamu ni kwamba Bwana Mtume anaposisitiza kitu ndani yake kuna baraka, na daku ni miongoni mwa baraka ambazo kwamba atakumullahu iyaha fala tad'uhu, ni baraka ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza kwamba ni Mwenyezi Mungu amewapeni msiwache. La kwanza daku. Pili ni wakati wa kula daku ni upi? Ni ucheleweshe ulaji wa daku, ni ucheleweshe ulaji wa daku. Na imekuja Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tazalu ummati bikhairin ma ajjalu lfitra wa akharu suhur, hawatoacha kuwa ummati wangu wako ndani ya kheri maadamu wao wanaharakisha kufungua na wanachelewesha daku. Ucheleweshaji hunyu wa daku watakaniwa uwe ni wakati gani, mpaka tufahamu ya kwamba hapa ndipo ambapo kwamba panapostahiki na mahali pazuri pa kula daku au nyakati wakati mzuri wa kula daku. Tunapata hadithi ya Zaid bin Thabit ndiyo ambayo kwamba inatuthubutisha ule ucheleweshaji wake na wakati wake wa kula daku ni upi. Zaid bin Thabit katika hadithi ambayo kwamba anayosema, asema tulikula daku pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma qama ila salah, kisha akasimama kwenda kuswali. Qila lahu, akaulizwa Zaid bin Thabit, qila lahu, akaulizwa Zaid bin Thabit, kam kana baina al-adhani was-suhur? Hadithi ambayo kwamba iko ndani ya Sahih al-Bukhari. Ni wakati gani ama ilikuwa kiwango gani wakati wa daku na wakati wa kuswali? Yani bimaana wakati wewe ulipokula daku au wakati nyinyi mlipokula daku na wakati mlipokwenda kuswali ulichukua muda gani? Zaid ibn Thabit akasema qala qadru 50 aya, qadra 50 aya. Zaid bin Thabit asema ni kiwango cha aya 50, yani usomaji baada ya kula daku na wakati wa kuswali alfajiri ni uchukue muda wa kusoma aya 50. Wakati wewe utakapomaliza aya 50 ndio wakati ambao kwamba Zaid bin Thabit aeleza tuliokula daku mimi na Bwana Mtume Muhammad au sisi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hunu au hini ndio, hunu ndio wakati ambao kwamba hadithi kama hii inayoeleza ndio wakati muafaka na ndio wakati ambao kwamba mzuri wa kula daku. Ama wakati wowote katika thuluthul layli al-akhir unaweza kula daku kama ilivyoshiriwa na hadithi ya kwanza kwamba baraka zapatikaniwa ndani ya daku kwa kuwa Allah, wanazuoni wasema kwa kuwa Allah anashuka thuluthi ya tatu ya usiku, anaomba, anauliza wale wenye kuomba. Kwa hivyo yapatikaniwa kwa istishhadi hii ni hadithi ya kwanza ni kwamba wakati wa thuluthi ya mwisho waweza kula daku, au wakati wewe kabla hujalala ukatia naye hii ni daku yangu na kula, na bora zaidi ni kwamba ulale kisha uamke kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza katika mafunzo yake. Sunna ya pili, taajilul fitr, kufanya haraka kufungua, uharakishaji wa kufungua. Na imekuja hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shams faqad aftara as-saim. Hadithi iliyo ndani ya Sahih al-Bukhari, usiku unapoingia kwa huku na mchana unapochomoza kwa huku, idha aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna, kwamba usiku unapoingia kutoka upande hunu na mchana unapopotea kutoka upande hunu na jua limekutwa, hakika amefuturu aliyefunga. Bimaana usiku unapochomoza, usiku mchana unapopotea, jua limeingia kwenye jungu lake, tayari wewe huhesabiwa umefungua, au ndio wakati wa kufungua. Lakini kuwa tahadhar, kuwa na tahadhar. Tahadhar ni ipi inayotakaniwa kuwa nayo wewe? Ni kwamba usifunguzwe muadhini wako kabla jua halijakutwa. Leo kuna watu maalumu wamekaa, kaida yao ni kwamba hadithi hii ni waitumia kwa njia ambayo kwamba isiyokuwa ni jua limepotea, halijaingia kwenye jungu, maadamu magorofa limeficha jua, tayari watu wafungua saumu kwa nyakati ambazo kwamba zisizokuwa mwafaka. Eti haoni, waona giza limeanza kuingia, ambapo kwamba yawezekana kwamba jua halijapotea kulingamana na majumba ya leo, maendeleo tulionayo, limepoteza jua kwa kuwa magorofa ni makubwa. Wafungua saumu na wafungua wakati ambao kwamba si muwafaka wa kufungua, ikawa saumu yako imeharibika. Usije ukasema kwamba nilikuwa naona limepotea, kwa sababu utakuwa chochote utakachofanya. Ikiwa ni mchana ukafungua ukidhania ya kwamba jua limepotea, likashuhudiwa jua baada ya dhana yako ya kufungua, ujue saumu yako imeharibika. Alyaqinu la yazulu bishak au la yuzalu bishak. Kwa hivyo ni uhakikishe kwamba jua limepotea Ndio urudi ufungue. Na ndio wanazuoni wetu kulingamana na nyakati ambazo kwamba tulizonazo sasa, nyakati ambayo magorofa yamekuwa mengi, majumba yamekuwa mengi, jua huku huwezi kujua namna gani limekutwa, wakatuwekea ilmu almiqat. Ilmu almiqati shekhe, usidharau ukasema ni ilmu ambayo kwamba ya asatirul awwalin au ni ilmu isiyokuwa na manufaa. La, ni ilmu ambayo kwamba walioiweka wameiweka kwa njia za kutusaidia sisi ulimwengu tulionao, nyakati za swala na nyakati za kuingia adhuhuri au nyakati za kuingia alasiri au nyakati wa kuingia maghrib, kama vile ambavyo kwamba walivyotuwekea katika timetable. Lakini na timetable zenyewe pia muziangalie, kwa sababu wakati mwingi watu wamekuwa hujafanyia biashara. Almuhimu tusiingie katika masala hayo. Tahakikisha kwamba jua limepotea, baada ya jua kwamba limeingia kwenye jungu, ndio wewe wafaa kufungua, kwa sababu moja katika sunna za kufungua ni ufungue wakati wake umeingia, kwa sababu wakati wa kufungua watimu siyama ila laili, kwamba usiku unapoingia kama hadithi tuliyotanguliza, tayari huwa wakati wa kufungua umefika. Tufungue kwa njia gani? Alfitru ala tamr, tufungue kwa tende, tufungue kwa tende. Ndio sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hadithi ya Salman ibn Amir asema Bwana Mtume Muhammad, idha aftara ahadukum falyuftir ala tamrin fa in lam yajid at-tamr fa ala al-ma'i fa inna al-ma'a tahur. Mmoja wenu afungue kwa tende, ndio sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena tende ile afungue kwa njia ya witri. Tena kwanza kabla hajafungua awe na dua ambayo kwamba anaosoma, ya azim ya azim anta alazim ighfir dhanba alazim fa innahu la yaghfiru dhanba alazim illa alazim. Dua ambazo kwamba zimezowekwa, dua ambazo kwamba zilizo mzuri, au dua nyingine yoyote ambayo kwamba wewe waitaka iweke. Almuhimu ni wakati wa ijaba, wakati ule wewe unafungua, usiinuke moja kwa moja ukachukua jagi ama chenginecho ukapiga bila kuomba dua. Umepoteza wakati ambao ni muhimu kwako wewe kuomba dua kwa Allah jalla jalalu, ambao dua ile wakati ule yajibiwa. Kwa hivyo ni kabla hatujafungua tuombe dua na tufungue kwa tende. Hatupati tende au hakuna tende, tufungueni kwa maji, fa innal maa tahur, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyo katika Sunan Abu Daud katika babu som. Tukienda haraka haraka, sunna nyingine ambayo kwamba yatakaniwa ndani ya mwenye kufunga, aliktharu min ad-du'a wa dhikri, afanye wingi wa dua na kumtaja Allah jalla jalalu, wingi wa dua na kumtaja Allah jalla jalalu, kwa sababu ni mwezi wa ibada, ni mwezi ambao kwamba kila wakati tuone Allah jalla jalalu, tujikaribishe kwa Allah jalla jalalu. Kama hadithi inavyotuambia kwamba ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir, ni wakati ambao kwamba mwenye khairi atakafanya khairi kwa wingi. Na ndio maana utapata baadhi ya misikiti kwamba kwaletwa dua na dhikri, utapata zile wanazozileta usione wamezileta kwa shawa zao au bid'a zao, kama wengine wanavyosema ya kwamba utapata mtu au ukitaka kumjua mtu ana njaa katika mwezi wa Ramadhani, muangalie akileta ile dua, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna, eti kwa kisingizio kwamba utakapomuona mtu aleta dua kama hii ufahamu ana njaa. La, ya Sheikh, rudi kwa Allah jalla jalalu, rudi kwa Allah jalla jalalu. Kwanza sote tuna njaa, hakuna ambaye aliyeshiba. Kwanza ufahamu sote tuna njaa, hakuna ambaye aliyeshiba. Aliyeshiba ni Allah jalla jalalu. Inna Allah ghaniyun ankum, Mwenyezi Mungu ni mkwasi, Mwenyezi Mungu ndiye mtajiri wa kila kitu. Sote tuna watu mafukara, Sheikh. Ama dua inayoletwa usichukulie kwamba ni dua ya kuthibitisha wenye njaa, la, bali ni ithbati ambayo kwamba yapatikaniwa katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Sunan Ibn Khuzaima utapata hadithi kama hii ambayo hadithi yenyewe imekuja kwa Ibn Khuzaima an Salman radhiyallahu anhu. Dua ambayo kwamba inayoletwa tulioisoma hapa ni kwamba Bwana Mtume Muhammad kwa hadithi ndefu asema, istakthiru fihi min arba'i khisalin khaslatani tardhauna bihima rabbakum ta'ala wa khaslatani la ghina bikum anhuma Fa amma alkhaslatani allatani tardhauna bihima rabbakum fashahadatu an la ilaha illa Allah wa tastaghfiruna. Fanyeni wingi wa mambo manne kwa hadithi hii. Mambo mawili mwamridhisha Allah jalla jalal, mambo mawili sina ukwasio wote kwenu nyinyi isipokuwa Allah akitaka atawapa. Mambo ambayo kwamba mnamridhisha Mola wenu kwa hayo mawili, mambo mawili ni wakati mnapoleta shahada na kumtakia kutaka istighfar, ashhadu an la ilaha illa Allah wa tastaghfiruna nastaghfirullah, ambayo la ghina bikum anhuma, la ghina, ambayo la ghina bikum anhuma, fatasaluna aljanna wa tu'awidhunahu minan nar, wa tu'awidhuna bihi minan nar, ama yale sina ukwasio kwenu nyinyi isipokuwa Allah akitaka tawapa, mwamuomba janna, nas'aluka aljannata, na mwajiepusha na moto, wa na'udhu bika minan nar. Haya yote yafanywa istimbati katika hadithi hii, yamefanyiwa istimbati kwa hadithi hii. Labda utasema ya kwamba basi yameelezwa, mueleze kwa jumuiya, yani mutoe kwa jumuiya. Hadithi yenyewe kwanza imekuja dhamira ya jumuiya, istakthiru fihi, watu wengi, alwau liljami. Hadithi yenyewe kwanza imekuja kwa jumuiya, kisha baadhi ya wanazuoni wasema ukileta dua kwa jumuiya huenda ndani yake kwamba kuna watu hawazijui na wao wakapata kujua faida ya kuleta dua kwa jumuiya, yani kwa jamu. Kwa hivyo tufanyeni wingi wa kuleta iktharu min ad-du'a wa dhikri, na moja katika iktharu min ad-du'a wa dhikri iliyopendezwa ndani ya Ramadhani miongoni mwa sunna ambazo kwamba tufaa tufanye ni wakati wa baada ya swala ama wakati wengine wowote, tufanyeni dua kama hii: ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Hii ni dua ambayo kwamba imethubutu kwa hadithi tuliyoisoma. Tufanye wingi wa kufanya khairi, tufanyeni wingi wa kufanya khairi. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha fastabiqul khairati waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Aya nyingi ambazo kwamba zimezokuja huwa ni miongoni mwa watu kufanya khairi ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa anavyofanya khairi ndani ya mwezi wa Ramadhani, akija Jibril akimfundisha, na alikuwa wakana ajwad ma yakunu fi Ramadhan, kwa hadithi inavyoeleza. Kisha tufanyeni wingi wa kufutarisha watu, aljudu fi shahr Ramadhan, kwa sababu mwenye kumfutarisha watu, mwenye kumfutarisha mtu ana thawabu anazozipata. Hata ikiwa hadithi nyingine imekuja kwamba anayemfutarisha mtu huachwa shingo yake huru na moto, huachwa shingo yake na moto, au huwa man fatara saiman kana maghfiratan lidhunubi, kwa hadithi ya Salman ambayo wa itqim raqabatihi minan nar, kwamba anapomfutarisha mtu huwa ni mwenye kusamehewa dhambi zake na huwa ni mwenye kuachwa shingo yake huru na moto. Lengine ni kwamba tufanyeni wingi wa kusoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba iliteremshwa Qur'ani, na ni mwezi ambao kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifundishwa Qur'ani na Jibrili. Kwa hivyo kwamba ni mwezi wa kusoma wa kuteremshwa Qur'ani, na sisi tusomeni Qur'ani ndani yake. Ni mwezi Mtume alifundishwa Qur'ani, na sisi tuwafundisheni watoto wetu Qur'ani ndani yake, na tujifundisheni sisi pia Qur'ani ndani yake. Kisha ufahamu ya kwamba jambo la sunna ndani ya mwezi wa Ramadhani hupanda daraja, Qur'ani thawabu zake ndizo hizo na huwa zapanda. Kwa hivyo tufanyeni wingi wa kusoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani, tufanyeni wingi wa kuswali swala za sunna ambazo kwamba unapofanya swala za sunna au unaposwali swala za sunna kwa wingi, kwa hadithi ambayo kwamba ya Qudusi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, la yazalu al-abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yubtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa in salani la a'tiyanna wa la in ista'adhani la u'idhanna. Mtu anayejikaribisha kwa Allah jalla jalalu kwa sunna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba nitampenda, na ninapompenda nitakuwa sikizi lake ambalo kwamba analosikia, maana kwamba unasikia kwa masikizi ya Allah jalla jalalu, anakupa uwezo wa kusikia majazi ambayo alitumia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa ni mkono wake. Yani kila unapofanya wewe wafanya kwa uwezo wa Allah jalla jalalu, unafanya kwa nguvu za Allah alizokujalia jalla jalalu, na unapomuomba wapewa, na unapojikinga na kitu wahifadhiwa. Kwa hivyo tufanyeni wingi wa kufanya mambo ya sunna kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanya Sunna ndani ya mwezi wa Ramadhani, tuswalini tarawehe, tuswalini tarawehe. Hata ikiwa misikiti imefungwa kwa magonjwa tulionayo, nyumbani twaweza swali tarawehe na familia yako. Usikose thawabu za tarawehe, kwa sababu kwa mwaka huja mara moja katika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na tarawehe hakikatan, mwanzo aliyeswali ni Sayyiduna Umar, aliyeiweka ni Sayyiduna Umar. Mwanzo aliyeswali ni Sayyidina Umar na aliyeweka ni Sayyidina Umar. Ama ile ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoswali ilikuwa ni ile swala yake ambayo alikuwa akiswali kila siku, ambayo ni tahajjud. Katika wanazuoni wengine kama ikhtilafu iliyopo, wengine kuambia Bwana Mtume hakuswali tarawih, alianzisha tarawih ni Sayyidina Umar. Ama ile Mtume aliyokimbia msikitini ilikuwa ni swala yake ya tahajjud. Wanazuoni wengine ndivyo wanavyokueleza. Kwa hivyo ikiwa wewe wachukulia kwamba Mtume aliyoswali tarawih, khair faalan wa sahlan, sisi hatupingi pia, na kwa sababu ni madhhabu ambayo ni ikhtilafu, ni mambo ambayo kwamba yaliyokhtalifiana, lakini hakikatan mwanzo aliyeweka, aliyekusanya watu na kuswali swala tarawehe ni Sayyiduna Umar kama inavyoelezwa. Adadu rakaati kama unavyoelezwa katika Muwatta Imamu Malik utapata ni ihda ashara rak'atan, ni ihda ashara rak'atan. Amara Umar bin Khattab radhiyallahu anhu Ubay bin Ka'b wa Tamim ad-Dari an yaquma lin-nas bi ihda ashara rak'atan. وقد كان القارئ يقرأ بالمئة مئين حتى كنا نعتمد على العصا. Alikuwa imewekwa rakaa yake ni kwamba adadu rakaati ilivyokuja kwa huu mwenye kitabu ni 11, lakini kwa hakikatan ambayo iliyopatikaniwa hii ni ya rakaa 11 ni ile swala ya Bwana Mtume Muhammad ya usiku ambayo kwamba aliyokuwa akiswali, lakini idadi ya swala ya tarawehi ni rakaa 20 kama vile inavyoswaliwa mbili mbili. Almuhimu tunajua na za witri zake ndani yake, kwa hivyo jumla itapatikaniwa kama ilivyoelezwa hata wale wanazuoni bi 23 rak'atan kama akhraja Malik fil Muwatta. Imam Malik asema ya kwamba kwa hadithi ya Sahl ibn Sa'id radhiallahu anhu asema tulikuwa tukiswali وقد كانوا يقومون أحيانا بإحدى عشر ركعة وأحيانا أخرى ب23 ركعة كما أخرج مالك في الموطأ. Ikiwa utasali 11 utakuwa umeafiki ile swala ya Mtume akiswali usiku, na ikiwa utasali 21 utafiki ile ambayo kwamba iliyowekwa na Sayyiduna Umar ibn al-Khattabi, kwa sababu zamani zake walikuwa watu wakiswali bi 23 rak'atan. Na ukitaka masala haya nenda ukaangalie katika Muwatta ya Imamu Malik utayapata ndani yake. Ama masala ya kutoswali Mtume na kuswali kwa Mtume ni masala ya ikhtilafu. Wengine kuambia Mtume swala yake aliyoswali ni ile ya usiku, na wengine kuambia Mtume hakuswali tarawih bali aliyeweka tarawih ni Sayyiduna Umar ibn al-Khattabi na akaweka kwa rakaa 23. Ama wale wanaswali kwa 11 ni waigiza ile swala ya Mtume ya usiku ambayo kwamba wanaoswali na waliochukulia kwamba ni Mtume pia aliswali tarawih kwa hizo hizo rakaa ambazo kwamba ni 11. Kwa hivyo ni masailul ikhtilafi ambayo kwamba wanazuoni wamo ndani yake. Tufanyeni wingi wa itikafu hasatan katika kumi la mwisho kwa kutafuta Lailatul Qadri na kwa kufuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ya'takifu al-ashra al-awakhir min Ramadhan, ashra al-awakhir min Ramadhan hatta tawaffahu Allahu azza wa jalla thumma atakafa azwajahu ba'dahu. Mtume alikuwa akifanya itikafu kumi la mwisho mpaka alikufa, na wake zake pia wakawa ni wenye kufanya itikafu katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Na tumekatakata kwa sababu nyakati ambazo kwamba tulizonazo ni fupi. Almuhimu tufanyeni itikafu, tuitafuteni Lailatul Qadri ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumi la mwisho asema, man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kusimama usiku wa kutafuta Lailatul Qadri, man qama Lailatul Qadri, mwenye kusimama kutafuta Lailatul Qadri na kaipata, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama, kwa imani na kutarajia thawabu na rahma za Mwenyezi Mungu, samehewa dhambi zake zile ambazo kwamba alizozitanguliza. Hizi ni miongoni mwa sunna ambazo kwamba za saumu na tumehitaji kuzieleza kulingana na wakati tulionayo. Walillahi alhamdu, tumefikia hapa. Almuhimu tuzitekeleze sunna kama hizi ili tukusanye baraka za saumu kwa jumla na Yale masala ya ikhtilafu, Mtume aliswali tarawehe hakuswali, hayo ni masala ambayo kwamba yasitufanye sisi tusiswali tarawehe. Almuhimu tarawehe ipo ikiwa imewekwa na Saidina Umar fa ahlan wa sahlan, na ikiwa tutachukulia kauli Mtume ndio aliyoswali pia fa ahlan wa sahlan. Almuhimu ipo ndani ya mwezi wa Ramadhani, tuswalini kama ilivyowekwa, ikiwa ni Mtume aliyeweka fa ahlan wa sahlan, ikiwa ni sahaba pia ni fa ahlan wa sahlan, kwa sababu alaikum bi sunnati wa sunnati khulafai rashidin adhu alaiha bin nawajid. Na mpaka hapa tutakomea. Wassalamu alaikum wal afwa minkum, asadallahu awqatakum wa ila liqa.